Tumekubali na hatutaki president mpaka 2030, 2032 tunataka sasa, sio saa hii, lakini saa hii hatusimami mpaka 2032. Anawa ane uchungu na bado mimi nani mtu wa tutam kimimi, wewe ni wewe, mimi ni mtu wa tutam, ni Ruto tu. Na ukiona Ruto ni mbaya usiseme Sifuna mwingine, wewe simama tukusinde. Wacha kusema ati nani nani, nani. Wewe simama. Ukiona Ruto ni mbaya zaidi, simama tukupigia kura. Hakuna mtu mjinga hii Kenya bwana. Ni nini yenye Ruto sasa amefanya mbaya yenye Uhuru hakufanya, yenye Kibaki hakufanya, yenye Kenyatta hakufanya? Endeni mcheze huko, tutapiga mtu hapa mbele sasa. Hakuna mtu mjinga bwana. Orengo, wewe ni mtoto wetu, lakini ili uangalie ufuate Oburu ama uende ujenge huko juu tumechoka hata sisi na tuendi maandamano. Kenya ni mbaya tu juu kabila ingine imeingia kwa serikali. Hakuna kitu mbaya. Ruto anaweza kuwa aje, anaweza kuwa mbaya aje, na hao ndio walimpigia kura. Ni Ruto afanye kitu watu, Ruto afanye vitu hataki. Ruto fanya hivyo, na tumeingia raundi na mawe, tuko kwa serikali na mawe. Ukisema tutoke kidi, hatutoki. Tuende wapi? Tutoke kwa serikali tena, tupiganie hiyo serikali tena. Kwani sisi ni wajinga? Tuko kwa serikali tena, tutoke tena nje ndio tupiganie tena. Orengo, pole na timu yako, poleni. Sisi wajinga ni tutam. Yesu Kristo walipigia kura wakasema Uhuru 10, Ruto 10. Wakati huu tulikuwa wajinga zaidi, tunasema Raila, unasema Raila aje na Uhuru 10 na Ruto 10. Kwani nyinyi hamkukuwa? Mimi nilikuwa peke yangu. Endeni mcheze huko, ni two term. Hata sasa mtu wa Mount Kenya ukiambia Ruto one term, hata anaweza kukuua. Juzi ameua mtoto wake, kuchura tu Ruto pap kibriti killing sasa yako mbinguni. Kuchura Ruto. Hata sasa hata mtoto mdogo ukiambia Suria anakuambia Ruto hapana. Juu ya ameambiwa. Sisi hatujai kuwa kwa serikali, hatujai kuwa kwa serikali. Mbona sisi tutoke? Mbona pale nyuma nyuma wako naendanga? Juu Rigathi Gachagua alikuwa kwa serikali. Rigathi akatoka pop, wakatoka. Hadi sasa sisi tena tuende tuwapiganie. Tumekuwa wajinga miaka mingi. Na raundi hata sisi tumeona mbele. Hakuna kuenda maandamano. Na tuendi. Ruto fanya kazi. Unaenda wapi? Kwani wakati mlikuwa mnaandikana Uhuru 10, Ruto 10. Ruto hii tabia fanya. Na ufanye hao kabisa. Unge ikipanda imepanda Jaluo, imepanda Mkisii mpaka Nyeri. Hatukupigia Ruto. Finya hao. Ruto ongeza kila kitu. Sisi tutanunua. Sisi tumezoea si Wajaluo tumezoea shida. Hata sisi tunatoka kwa serikali tunarudi kwa opposition. Bado tumezoea. Ongeza kila kitu. Yesu Kristo fanya. Unasema Ruto one time. Ndio. Aende wapi? Ruto aende wapi? Na nyinyi mlipiga kura mkimpenda ni tu. Wakati ile sisi pia tulikuwa tunamtaka, lakini raundi tuko ndani. Bora tu Ruto pia uburu zake na pia watu wake. Ni two term. Tatu one term. Ndio nini fanyike? Unatuambia ndio tufanye nini? Na mimi ukiniambia one term nitaongea mtu meno. Mimi sikupigia Ruto. Sikumpigia. Simulemuka asubuhi na mapema. Kwanza mkulala line turu turu turu. Pande hii na pande hii na pande hii pande hii. Si uchawi. Ni maombi. Tukalia machozi yote. Kenya ilikuwa ni sawa. Hadi sasa Ruto amekataa kufanya vitu alikuwa anataka.
Ati Ruto one term, ng'oo ya Oburu. Ni two term. Ni two term. Ni two term. Umekula uko njaa. Mbili. Mtoto anasoma asomi. Tumezoea sisi. Ni two term. Ruto finya watu. Walikupenda zaidi. Walisema kuliko mpigie mzee. Raila hajatahiriwa. Tukachukua mtu wetu hajatahiriwa, tukapeleka Bondo. Wakatushinda. Tukakubali matokeo. Tukalia, tukaenda mara, tukakufa, tukakufa, tukakufa. Raila akasema pono, kuliko tukufe wote, aingie kwa serikali. Akaingia. Ati tena tuone vitu zilikuwa zinafanyika tena. Poleni. Poleni. Na bado sisi tumekuwa na opposition, wala opposition ni mbaya, ni mbaya. Tear gas muzoee. William Samoei mahali popote penye Gachagua iko tear gas. Mtupie. Hata alikuwa anaamka asubuhi na mapema akitupia Raila. Waisa Ruto ni mbaya. Ongeza kila kitu. Ati Jaluo sasa, Jaluo sisi Jaluo amesoma zaidi. Tuko na madigrii Wajaluo hata kama ako class 2 lakini anajua Kizungu. Lakini siasa watu wa Mount Kenya ndio wanajua. Wacha wajinga wasome tu. Tumesoma. Lakini hakuna kazi. Kuna watu wenye wako juu. Sisi ukimaliza kazi ukimaliza form 4 maandamano. Ukiwa form 3 unafundishwa jinsi ya kutupa mawe. Hadi sisi Wajaluo tuko na experience ya kutupa mawe. Ng'oo ya Oburu. Ni two term. Hatunalinda kura. Si mnasema tupigage kura, raundi hatupigi, tunalinda. Hakuna mtu mjinga. Tutamfanya mpaka uache. Kenya iko sawa. Na Wakenya wanakupenda zaidi. Mnaongea hata mnafanya hata Ruto atakonda bure tu. Ni tu. Hata mimi mkuja mnichome ni two term. Kwendeni huko. Ati Ruto maisha imepandia mimi peke yangu. Hata wewe. Lakini ni tu. Ndio sisi tumeona mashida mingi. Tulikuwa tunaenda tu maandamano. Unge kipanda. Jaluo na mlio kwa barabara. Tunapigwa risasi kama kitu kingine. Tulikuwa tunaharibu vitu za watu. Sasa hatuendi maandamano. Na ukipanda Jaluo mahali popote penye kwa maandamano, chukua yeye. Ingiza sehemu. Napelekwa kotini, napigwa kesi 1 million. Anaenda kufanya nini kwa maandamano? Ndio maybe kama lazima tuende maandamano, maybe Raila afufuke, tutaenda. Lakini ati mkutano ya William Samoei Ruto, sisi hatuko. Kwa mkutano ya kutoa Ruto hatuko. Chukeni wengine. Waluhya na Wakisii, sisi tuko na nyinyi kutoa Ruto. Piganeni peke yenu. Amuja kwa kitu yote hii Kenya. Sisi pia bado. Tena mnaambia mutoke. Ndio mtoe Ruto. Ni sawa mtapewa. Lakini lazima wataambia Sifuna, kama unasimama deputy ni wewe. Watapea mtu wao. After kuingia pop Sifuna deputy president. Hakuna mtu mjinga. Ndio ni mcheze huku miaka 1000 1 million nje. Hata sisi itabaki tulikataa. Wajaluo wataongoza, tumesema tujatahiriwa. Tumekubali. Na hatutaki president mpaka 2030, 2032 tunataka sasa. Sio sahihi, lakini sahihi hatusimami mpaka 2032. Juu hata sisi hatujapata. Waluhya poleni. Ikifika 2032 tena, aidha mtu support ama sisi tuwa support. Asanteni sana bwana, siongee.